Moja ya story ambayo imeshika hatamu sasa hivi ni pamoja na story ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, kijana ambaye ametrendi sana kwa siku mbili tatu hizi hapa. Tunafahamu kabisa moja kati ya usajili wake ambao umekuwa mkubwa ni usajili kutoka wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuelekea katika mabingwa wa kihistoria soka Tanzania. Mara baada ya kusajiliwa alionekana kwamba amevaa nguo za kawaida, naweza nikasema kwamba nguo za kiraia ama sio nguo za kazi. Tunafahamu kabisa kila mtu ambaye anasajiliwa katika kikosi cha Yanga lazima awe amevaa nguo za kazini, nikizungumzia jezi, lakini pia usajili wake bwana alionekana kuvaa kabisa nguo za kawaida kabisa, manguo ambazo anavaa kila siku. Moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo na kime take over ni pamoja na issue hiyo hapo ambayo ime happen this time around. Bana, taarifa yake imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuonekana kwamba kuna baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikitrend na zikimuonesha kabisa ana furaha bwana, ana furaha kabisa katika kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania kwa sababu watu wanasema kwamba ni kukosa namba katika kikosi cha kwanza cha kocha Argentina, kocha Miguel Gamondi. Tunafahamu kabisa mara baada ya kutamatisha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kikosi cha Benchika, kikosi cha Robertinho, kikosi cha Mgunda, yeye alikuwa anaingia katika kikosi cha kwanza na ambapo alikuwa anaweza kufanya vizuri kuliko. Tunafahamu kabisa Clatous Chota Chama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni icon katika kikosi cha Simba Sports Club kipindi kile anakitumikia, watu wakasema kwamba atakuja kufanya makubwa kweli kweli. Sasa stories zimevuma sana toka kipindi cha muda mrefu kwamba Clatous Chota Chama atajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa hakuweza kujiunga mapema kabisa kipindi kile, ni mara baada ya sintofahamu kuzuka kwamba mkataba wake bado hujatamatika. Wa Yanga walitaka kumchukua hata mkataba wake umetamatika, lakini pia yeye alisema kwamba ngoja kwanza atamatishe mkataba ili aondoke akiwa huru na wasiweze kumsumbua. Sasa ni taarifa nyingi kwelikweli, na tunafahamu kabisa usajili wake ulizua gumzo na wekundu wa Msimbazi hawakutaka kuamini kabisa Chama ameenda katika klabu ya Yanga, na mtu ambaye amemvuta Chama katika klabu ya Yanga ni pamoja na rais wa Yanga, hapa si mwingine bali namzungumzia Engineer Hersi Said, ambaye yeye ameweza kumvuta kuhakikisha kwamba kuja kujiunga na mabingwa wao wa kihistoria na kuendeleza gurudumu. Tunafahamu kabisa mpira wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni mpira fulani ambao ni wa slow slow fulani, so Chama naye yuko slow. Sasa of course amejiunga na klabu ya Young Africans, inabidi aendane na matakwa yao ama principles zao ambazo wamejiwekea. Young Africans ni mpira fulani hivi ambao wa fastest man na kuhakikisha kwamba kuleta makombe ambayo wameyadhamilia katika mwaka huu wa 2024 2025. Nafahamu kabisa tunaelekea katika msimu mpya, msimu wa makombe, nakwambia kwamba kila mtu abebe na chake bwana. Tunafahamu kabisa sasa hivi Young Africans kabla ya kuanzisha msimu wameweza kutwaa medali mbili na makombe mawili. Wameweza kutoa medali ya Toyota Cup ambapo walitamatisha mchezo wao pale Afrika ya Kusini na Kaizer. Ni mchezo wa kirafiki ambao waliweza kuvuna shilingi milioni 200, lakini pia na kombe lao na medali. Bana Prince Mpumelelo Dube aliweza kufurahia kweli kweli. Sasa mbali na hivyo wameweza kutafuta kupata ngao ya jamii na kupata shilingi milioni 300 kwa sababu bosi wao Gharib Said Mohamed aliweza kuahidi kabisa wakiweza kufanya vizuri kwamba akiweza kuingia katika hatua inayofuatia watapewa milioni 150, lakini pia wakimaliza kila kitu milioni 150 na kutamatisha milioni 300. Hizo ni motisha ambazo amezitoa bosi wao Gharib Saidi Mohamed. So ameweza kufanikiwa na kuweza kupata shilingi milioni 300 mara baada ya kufanya vizuri sana katika upande wa Toyota Cup, kufanya vizuri sana katika upande wa ngao ya jamii. Watu wakasema kwamba kikosi cha Young Africans basi kio timu ya taifa bwana. Comment zikawa nyingi sana kuhusiana na kikosi hicho ambacho kimeendelea kufanya vizuri sana hususa akikiongoza kocha wa Argentina, kocha Miguel Gamondi. Sasa tuanze na story ya Clatous Chota Chama, tuzungumze na tufunguke yote ambayo yamehappen this time around na vitu vya ndani kabisa. Inasemekana bwana, moja kati ya story kubwa ambayo imetrend sana huko Avic Town ni pamoja na Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao kama hawana furaha toka amejiunga na klabu ya Yanga. Of course alijiunga akiwa na furaha kubwa sana. Sasa furaha yake imeonekana kufifia kwa sababu amekuwa akikosa namba katika kikosi cha Muargentina huyo kocha Miguel Gamondi, ambapo amekuwa akikosa namba, wamekuwa wakimwanzisha katika dakika za mwisho, dakika za lala salama, dakika 15 za mwisho amekuwa yeye akimwanzisha akicheza. Sasa imeonekana kama ile imemwathiri fulani kisaikolojia, sasa kwamba ameona furaha fulani hivi amekuwa iko slow sana kwake, so ni jambo ambalo lime take over kwa kweli. Leo tunasema kwamba Clatous Chota Chama, ondoka tu baba, uende ukajiunge na klabu nyingine uweze kupata namba, kwa sababu wanaona kabisa katika upande wa kipaji chake kitaweza kuisha haraka kweli kweli. Sasa hizo ni taarifa nyingi ambazo wamekuwa wakizizungumzia na kila mtu amekuwa akizungumzia kwa namna yake. Wamemshauri kwamba Clatous Chota Chama ni ondoka katika kikosi cha Yanga kwa sababu unaona kabisa kipaji chako kinaelekea kufa, kwa sababu amekuwa ashiriki katika kikosi cha kwanza kabisa, kikosi cha Miguel Gamondi, kocha wa Argentina. So watu wanasema kwamba pengine Chama ameanza kuchoka, hakuna anachokifanya Chama, umri unamkosoa, kwa sababu katika namba yake naweza nikasema kwamba kazini kwake kuna kazi, kazini kwake kuna kazi, kwa sababu namba yake pale anaimiliki Pacome Zouzoua, Zidane wa Ivory Coast, Professor Labol, Maxi Mpia Nzengeli, zote ni safu zake, lakini pia Azizi Mafungu, Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, mwamba Mbukinabe. Na sasa nafasi yake ambayo yote wanamiliki wote wakali na wote wako the fastest man na wanakimbia vibaya mno. Sasa Chama kwamba licha kuwa alitoa assist siku ya mpira wa Azam na Young Africans ingawa jamii aliweza kufanya vizuri kweli kweli na kupokea sifa nyingi, japo akusemwa sana kwa sababu picha zake zimekuwa zikitrend zikimuonyesha kwamba kama ana huzuni fulani hivi, yani watu wanamsikitia sana kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia kingine, Baba Levo wa Wasafi amesema kwamba anasikitika kwa nini Yanga walimsajili Clatous Chota Chama. Ameongea kweli ama ametema bungo mbele za watu, kwa nini walimsajili Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Ni taarifa ambayo ime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa BBC Swahili wameweza kuthibitisha kusema kwamba Chama sio Yanga tena, kwa maana za ndani kabisa inasemekana kabisa Chama amechukua vilago vyake na kuondoka katika kikosi cha Young Africans na kwenda kufanya maisha yake mengine, kwa sababu ameona kabisa sehemu hii kwamba atazidi kudhalilika kipasavyo. Mimi naitwa Presenter Rich, una mtazamo gani? Uniachie katika upande wa comment, nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.